Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu moja kwa moja bila kupoteza time. Taarifa nzito ama inshu nzito usiku huu wa leo. Hatimaye klabu ya Simba Sport Club yavunja ukimya kwa kipindi kirefu mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, wenyewe wakiwa kimya tokea dirisha hilo liweze kufunguliwa mnamo tarehe 16 mpaka kufikia leo hii tunavyozungumza Disemba 24 ni takribani wiki sasa na sehemu. Klabu ya Simba Sport Club hatimaye wamshusha rasmi usiku huu mchezaji wa timu ya Pyramid kutokea pale nchini Egypt, nchini Misri. Pia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African na raia wa DRC Congo. Hapa namzungumzia Fiston Mayele, ashushwa rasmi usiku huu akipokelewa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali. Taarifa hii imekuwa ni gumzo kwelikweli mara baada ya kusambaa picha hizi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mchezaji huyo akishuka katika ndege, chini yake akiwepo msemaji wa klabu ya Simba Sport Club akihakikisha anampokea rasmi na isitokee chochote kile ambacho kinaweza kutokea ikawa tofauti na kile ambacho alikuwa ameweza kukipanga, kuhakikisha moja kwa moja anamfikisha katika mikono ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizi za mchezaji huyu zilishaanza kuzuka tokea msimu ulioweza kumalizika, mwaka jana. Nazungumzia dirisha kubwa kabla ya dirisha hili dogo kuhusishwa mchezaji huyu kujiunga na klabu ya Simba Sport Club, lakini dili lake liweza kugonga mwamba na Pyramid waliweza kugomea kutoa saini ama kumkubalia mchezaji huyu kuondoka katika timu yao. Lakini kwa muda huu unavyozungumza, klabu ya Simba Sport Club wameweza kufanikisha dili hilo na kuweza kumnasa striker huyo hatari wa DRC Congo kutua ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Ina maana kwamba klabu ya Simba Sport Club wameweza kudhamiria kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na mechi za ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, ikiwemo kuliwinda taji la ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kulikosa kwa misimu minne mfululizo. Kombe hilo likitua kwa watani wao wa jadi Young African, kitu ambacho kiwafanye washindwe kukosa usingizi na kufanya mipango sabutu na kufanya mipango mikubwa kwelikweli kuhakikisha wanalitafuta kombe hilo kwa hali na mali kuhakikisha linarejea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ndo kama hiyo, taarifa ni nzito kwelikweli, ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club, pia ni taarifa kushtua mashabiki wa Young Africa. Ni mtazamo wako wewe kama mwanamichezo mwenzangu kwa ujio huu wa Fiston Mayele ndani ya klabu ya Simba Sport Club? Niandikia maoni sema section mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.